Karibu sana ambapo naendelea kusalia nawe kukujuza taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Ukinifollow utapendeza zaidi. Karibu na ukaribia sana pale ambapo unapata nafasi ya kukujuza taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Basi na shaka wala hiana, basi nami na kusogezea katika gurudumu hili la kimichezo. Kubwa zaidi ni kuhusu jezi msimu huu. Tumeacha kwenda kule Hang Hang, yaani China. Sasa jezi zetu zinatoka Ulaya, hazitoki tena Asia. Wiki hii tunazindua rasmi. Tunaomba radhi kwa msimu uliopita, lakini ilikuwa ni funzo. Tunafanya kazi kwa uhakika, tunafanya usajili mzuri ili tusimamishwe na mtu yoyote, tusisimamishwe na mtu yoyote. Tumejipanga kuwa na msimu bora zaidi, ambapo tuna kile ambacho tunataka kukisema zaidi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Haya ni maneno ya Murtaza Mangungu akitangaza siku ya kutoa jezi mpya kutoka Ulaya. Ni lini hiyo basi? Endelea kusalia hapo ili kuzipokea taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaendelea kukujuza. Lakini mara baada ya kumuuliza kuhusiana na jezi, na tunakumbuka kwamba na mkataba na mfanyabiashara ambaye ni Fred Vunjabei ambaye alitengeneza jezi msimu uliopita, lakini na sasa ni yeye ambaye anatarajia kuendelea kusalia hapa hapa kwa kile ambacho alikifanya katika msimu uliopita. Basi nao Simba wanataka kiendelee bora zaidi na kiwe cha juu zaidi. Lakini kumbuka kwamba Young African pamoja na Azam na Coastal Union tayari wamekwisha kutangaza jezi zao rasmi, ambao wamesalia ni miongoni mwa vilabu mbalimbali, miongoni mwa hivyo ni Simba Sport Club. Na Murtaza Mangungu ameweza kuzungumza kwamba kuhusiana na jezi wanazoziandaa kwa sasa hivi zinatoka huko kule ambapo wanakuita Ulaya na sio China tena. Kwa hiyo mashabiki wa Simba na baadhi ya wadau mbalimbali wa soka endelee kusubiria kile ambacho Simba watakuja nacho katika msimu huu wa mwaka 2022 2023 ambao unatarajiwa kuanza mara baada ya wiki ya Simba, lakini mara baada ya kucheza ngao ya jamii dhidi ya Young Africa, ambao ni kipi kitaweza kutokea. Endelea kutazama na kututolea maoni yako kwa kile ambacho unaweza kutujuza.